Basi mimi nami ningependa kuungana na familia ya Lilian pamoja na familia nzima ya Saa kwa msiba wa dada yetu Lilian. Nilipata taarifa alfajiri ya kifo chake, kwanza kwa kuona kwenye mitandao ya baadhi ya wanasaa, lakini baadaye mwenyekiti wetu Mwakajumba alinipigia simu, na cha ajabu baada tu ya simu ya Mwakajumba dakika chache tena nikapigiwa simu na Dorka ambaye naye alipata ajali usiku ule ule ambao Lilian alipata ajali, naye akampoteza mmoja wa wafanyakazi kwenye kampuni yetu ya Dorcas Catering. Na jana tulifanya ibada ya kumwaga yule mmoja wa wafanyakazi wa Dorcas Catering pale Magomeni parokiani kwetu, na sasa wako njiani wanakwenda Musoma kwa ajili ya maziko. Kumbe poleni sana wanasaa, mwenyekiti wetu na wanangu wote kwa ujumla kwa msiba mkubwa wa dada yetu Lilian ambaye tulimfahamu, tulimzoea, lakini Mungu wetu ni mwema kama ambavyo tumehubiriwa na tunaofahamu kwamba maisha ya duniani ni mafupi mno na hatujui tutakufa lini. Kumbe kikubwa wanasaa na wote ambao tunashiriki ni kujiandaa ili tunapoitwa basi tuwe katika hali ya kuitika na kuitika vizuri na tumuone yule ambaye tunamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana.